Qur'an. Sasa ndio nikakuanzia na mfano nikakwambia mambo ya Ibrahim ambayo hamjaamriwa kwa Qur'an, Muislamu anafanya. Kweli si kweli?
Kama gani sasa?
Kama kutahirisha. Kweli?
Nani hajaambiwa?
Ndio nimekwambia hakuna amri ndani ya Qur'ani, lakini mnafuata.
Subiri kidogo. Ndani ya Qur'ani hamna, subiri.
Safi?
Ndani ya Qur'ani hamna, ndani ya hadithi ipo. Nisikilize. Ubatizo ndani ya Qur'ani hakuna, ndani ya hadithi hakuna.
Safi.
Sasa wewe swali lako lipi?
Sasa 3:11 mwalimu, kwanza wacha watu waelewe.
Haya.
Yohana anasema hivi katika 3:11 Mathayo, labda mwalimu anisomee hapa 3:11.
Mwalimu, mambo ni ya Mathayo 3:11 inasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala mimi stahili kwa kuvichukua vitu vyake.
Kwanza tunaambiwa ubatizo ni kwa sababu ya toba ama ondoleo la dhambi, kweli? Kwa hivyo ndio Yohana amekuja kufanya, sawa?
Ndio nimesema hivyo.
Ndani ya Qur'ani ukisoma 238 bado tutapata ubatizo ndani ya Qur'ani.
Wewe soma tu.
Wacha anisomee 238.
Twende.
Soma hii ya Kiingereza.
Soma Kiingereza.
230.
Sibghatallahi wa man ahsana min Allahi sibgha wa nahnu lahu abidun. Soma
Acha nifungue Kiingereza mwalimu.
238 Qur'an.
Inasema hivi mwalimu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Aha. Sawa kabisa.
Inasema hivi Qur'ani 230 138 inasema hivi mwalimu. Uislamu
Soma Kiswahili alafu rudi kwa yake.
inasema hivi Muislamu, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Haya. Aha. Haya.
Ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Sawa. Haya. Haya.
Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu? Na sisi tunamwabudu yeye tu.
Haya, mpe. Soma ya Kizungu. Baptism. Twende.
Kumbe hata unajua Qur'ani inasema 238.
Mimi najua. Mimi najua. Ndio nilikuwa nakusubiri hapo.
Our religion is the baptism of Allah.
Aha.
And who can baptize better than Allah?
Aha.
And it is he whom we worship.
Aha.
Sawa sawa.
Aha.
Ndani ya Qur'ani inasema Allah anafanya nini? Allah anafanya nini?
Imesema Allah anafanya nini?
Allah anabatiza.
Wapi?
Allah anabatiza. Si nimesoma sikiliza mwalimu.
Hebu rudia.
Our religion is the baptism of Allah.
Aha. Aha.
And who can baptize better than Allah? Who can baptize? Ndani ya Qur'ani unaambiwa Allah anabatiza. Wewe umesimama ukasema Waislamu hawabatizwi sababu hakuna amri ya kubatiza. Kweli si kweli?
Au unajua Kizungu?
Sasa nini ngumu hapa?
Ndio nakuuliza, unajua Kizungu?
Nini ngumu hapa? Mwalimu, sikiza. Our religion is the baptism of Allah. Dini yetu ndiyo ubatizo wa Allah.
Mimi sina
Allah, sikiliza. Who can baptize better than Allah? Nani anabatiza bora kuliko Allah?
Sasa subiri.
Ndani ya Quran imepatikana Allah anabatiza.
Subiri kidogo.
Wewe ukatangulia ukasema Waislamu hawabatizwi.
Subiri kidogo. Tunaenda taratibu. Kwanza mimi ni mwenyekiti.
Sawa.
B. Nilikuwa nasubiri swali. Sasa umekuja hivi sijui ni kujibu, kuna mwalimu hapa.
No.
Sasa wewe subiri, mimi nilisema hivi kwamba hatujapewa amri tubatize. Ndio maana nimekuuliza unajua Kizungu?
Sawa. Sawa. Sasa umesema wewe ni mwenyekiti, patia mwalimu alifundishe Kizungu na apinge hii, apinge Quran.
Haya sawa. Haya patiana hapo sasa. Acha nikupee mwalimu. Maanake aya iko vizuri. Sibghatallahi waman ahsana minallahi sibgha wa nahnu lahu abidun. Akachukua tafsiri ambaye tafsiri ya huyu anasema baptism. Lakini unajua kuna tafsiri zingine, lakini sasa siko pale. Siko pale. Wacha mwalimu aje, kwa sababu nikisema nisafiri itakuwa mambo mengine. Wacha mwalimu deal na yeye 238 tuone namna mambo yatakavyoenda. Haya mwalimu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ningependa ifahamike kwa uwazi kabisa Bwana Joseph, hapa tuko kujifundisha, wala hatuko ubishi, na lengo na madhumuni ni watu waelewe, na hatutaki watu watoke nje ya content ya aya. Ikiwa watu watatoka nje ya content ya aya, basi hakuna mafundisho wala hakuna kuelewana. Aya uliyosoma haizungumzii ubatizo wa aina yenu. Hapa ubatizo unaozungumza ni tofauti na hiyo ambayo wewe unadhania. Kwanza, Mwenyezi Mungu alipozungumza maneno hayo hakuwa anamaanisha kwamba watu watabatizwa kwa maji, hamna kitu kama hiyo. Na hata hiyo ubatizo hauna ushahidi nao. Tutakuja kwenye Biblia. Soma Qur'ani 2:138.
Inasema hivi mwalimu, bismillahir rahmanir rahim. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu, kumbe hapa kinachozungumzwa ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba nayo
alilotupamba kweni na nyinyi Waislamu.
kuweni na nyinyi Waislamu, na ni nani?
Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Kwa hivyo hapa ni kutupamba sisi, kututwahirisha, kututoa shaka kuwa hii dini Mwenyezi Mungu ni yake. Umenielewa vizuri sana? Sio kuwa nyinyi ati aya inasema kwamba watu wabatizwe kwa maji, hakuna kitu kama hiyo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hii dini imeenda na ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Hakuna dini aliyoridhia Mwenyezi Mungu isipokuwa Uislamu. Ukiwa Mkristo, Mungu ametaka uwe Mkristo, lakini hakuridhia uwe Mkristo. Lau Mungu angekuuliza wewe, kwa nini umeingia katika Ukristo, ushahidi uko wapi? Ungetoa. Sasa 5:2 nimalize ndio nimpe mic, kisha nirudi kwenye Biblia sasa. 5:2 5:3. Leo hii alyaumu,
Inasema hivi na leo hii nimekamilishieni dini yenu.
leo hii Mungu anasema nimekukamilishieni hii dini yenu,
Inazidi kusema na kutumieni neema yangu,
na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni.
nikupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Basi mpe, sio ubatizo unaodhania wewe.
Mwalimu, nadhani kidogo umekuja umechelewa.
Sio kuchelewa.
Mada siyo dini.
Nilikuwa
Mada siyo dini. Mada ni ubatizo.
Ubatizo gani?
Sawa sawa.
Ubatizo gani?
Ubatizo kuna maji na kuna roho.
Gani unazungumzia?
Sawa sawa.
Ngoja, gani unazungumzia?
Sikiliza zote mbili, sababu ni ubatizo.
Zote mbili. Haya, sawa.
Sawa?
Tulia kidogo. Mimi nataka nikubali na maneno yako mwenyewe. Umesema kuna ubatizo wa roho.
Na wa maji.
Toa andiko.
Atasoma 3, si nimesoma 3:11 Mathayo.
Mpe asome.
Anza.
Toa. Soma hiyo. Soma hiyo.
Kitabu ni cha Mathayo mwalimu. 3:11 inasema hivi.
Sikiliza kibano inayokuja Joseph. Hii imani huwezi kutetea. Chunga hii imani ya kiraka kiraka huwezi kuitetea. Kibano inakuja, sikiliza hiyo sasa.
Inasema hivi mwalimu, kweli mimi nawabatiza kwa maji
Huyu ni Yohana Mbatizaji anazungumza, anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu
bali yeye ajaye nyuma yangu
ana nguvu kuliko mimi, wala mimi sistahili hata kuvichukua vitu vyake. Yeye anawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
yeye Yesu. Mpe. Ubatizo ni ngapi?
Sasa nimekuambia ubatizo ni mbili.
Ya maji.
Ukaitisha andiko nikakutolea.
Subiri basi, umesema ya maji ni ya nani?
Maji ya maji ni ya Yohana, ya roho na moto Yesu.
Na ingine ni ya nani? Leta andiko sasa. Yesu anabatizwa kwa roho na moto.
Sawa sawa. Yesu tulia.
Ndio iwe kweli, hii maneno iwe kweli, ili iwe kweli, leta andiko sasa.
Wewe sikiza.
Yesu anabatiza kwa roho na moto, ndio hiyo maneno iwe kweli. Leta hiyo.
Matendo ya Mitume, twende Matendo ya Mitume.
Itaje roho na moto.
Aanzie 1 kwanza, asome 8, alafu sasa nikutibu.
Na maandiko kiraka hiyo.
Matendo ya Mitume.
Hiyo kiraka.
Na bado ujue hapa sitoki.
Ampa some.
Qurani inasema Waislamu wabatizwe.
Sawa, mpe
Hapa sitoki. Matendo ya Mitume 1:8.
na mimi nitakufundisha huu ubatizo wetu ni ubatizo aina gani.
Sawa sawa.
Somo.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume mwalimu inasema hivi. Lakini mtapokea nguvu.
Lakini
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tunaenda kutafuta Yesu wapi anafanya nini?
Naam.
Anabatiza kwa roho na kwa moto, sawa? Hapa ni Matendo ya Mitume 1:8 amewaambia Mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapofanya nini? Atakapokuja juu yenu. Sasa Matendo ya Mitume 2 anzie 1. Usikie Yesu akibatiza na Roho na moto.
Hebu rudia andiko kwanza. Rudia andiko kwanza.
Sawa, 1:8.
Rudia 1:8.
Inasema hivi mwalimu, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Lakini mtapokea nguvu. Nanyi mpe Joseph pole pole.
Yesu sawa.
Unajua, ngoja pole pole. Mimi napenda unipeleke pole pole ili Wakristo wa nje na Waislamu wa nje wapate faida.
Sawa. Ndio. Safi.
Ukinipeleka mimi mbio, wao pia hawatapata faida.
Ndio.
Hii andiko inazungumzia ubatizo.
Kali kabisa. Ndio nimekuambia inazungumzia ubatizo.
Mpe arudie taji ubatizo.
Tulia, tulia. Umeuliza wapi Yesu anabatiza kwa Roho na kwa moto.
Arudie.
Sasa ndio nakwambia kwanza akiondoka ameambia wanafunzi ile ahadi ya kubatizwa kwa Roho na moto inakuja.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa ndio nikwambia hapa kwanza anawapea ahadi.
Naam.
Sasa 2 akusomee 1 hadi 4. Usikie Yesu akibatiza kwa Roho na kwa hapa anawaahidi ya kwamba tulia tulia, anawaahidi ubatizo.
Kwanza hii aya anawaahidi ni ubatizo. Anawaahidi ubatizo. Hapa mpe arudie ahitaji ubatizo.
Hapa anawaahidi ubatizo.
Mpe arudie.
Tulia, tusishinde pale pamoja.
Angalia sishindi, sitaki usingizie maandiko kwa sababu ngoja.
Tuende 2. Sikiza.
Bwana Joseph, ukiongeza katika kitabu ya Mungu, Mungu atakuongezea adhabu mara mbili.
Yes, yes. Ndio.
Umeelewa vizuri sana.
Nasikia.
Usiongeze wala usipunguze.
Sawa.
Hapo hiyo aya imetaja ubatizo.
Sikiza, inasema hivi. Lakini mtapokea nguvu, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sawa? Na mtakuwa mashahidi wangu. Akishafanya nini?
Kwa ajili inataja ubatizo.
Akishawajilia juu yenu. Ndio nimekuambia hiyo, ndio nimekuambia hilo neno bado utatumia.
Hiyo aya imetaja ubatizo.
Kwanza nimekuambia ni ahadi anawapea kwamba wanakuja kubatizwa kwa Roho, sawa?
Naam.
Sasa asome 2 usikie imetimia wapi.
Hii aya kwanza inataja ubatizo?
Hii ni ahadi.
Haitaji ubatizo lakini.
Hahitaji, hii ni ahadi.
Oh, kumbe hiyo aya kwa hivyo hii aya haihusiani na ubatizo.
Hii ni ahadi. Nimekuambia inahusiana kwa sababu ndiyo ahadi ya kubatizwa. Sawa? Ndiyo ahadi ya kubatizwa.
Imetaja ahadi ya kubatizwa.
Tulia, wacha akusomee 2 sasa usikie.
Joseph, unapotosha maandiko eh?
Tulia Anwar, usishinde pale pamoja.
Unapotosha maandiko.
Usishinde pale pamoja, twende.
Ampe asonge mbele.
2 1 hadi 4.
Sishindi, inaonekana unasingizia andiko.
2 1 hadi 4.
Mpe asome.
Kitabu cha Matendo ya Mtume inasema hivi mwalimu. 2:1 inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekosto, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kwa uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Aha.
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Andiko imeisha mwalimu. 4 inazidi na kusema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho iliwajalia kutamka.
Imetaja ubatizo tena?
Sikiliza, sikiza, sikiza, sikiza mwalimu.
Nasikiza mimi.
Yesu, Yohana amesema Yesu atafanya nini? Yesu atafanya nini?
Atafanyaje?
Atabatiza watu kwa nini?
Kwa roho na moto. Nipe aya sasa.
Roho. Sikiza, sikiza. Roho na nini?
Roho na moto.
Umesikia roho na moto hapo?
Nimesikia lakini sijasikia ubatizo.
Sasa ndio nimekuambia.
Kwani ukisikia roho maana yake ni ubatizo?
Tulia, tulia, tulia.
Mimi ubatizo sijasikia.
Sikiza, sikiza.
Roho na moto, nisikize.
Ndio nimekuambia.
Nimesikia, nisikize.
Yesu akisema atawajilia juu yenu, itakuwa inamaanisha ni kubatiza.
Ehe.
Sawa sawa.
Kuja ni kubatiza.
Sikiliza.
Joseph, usinidanganye bwana.
Sikiza. Nimesema atakaposema
Joseph,
atawajilia juu yenu.
usinidanganye.
Sikiza, sababu ubatizo wa roho na moto, sawa sawa, sio wa kuingiza ndani ya maji.
Aha.
Lile neno sana sana litatumika kwa maji, lakini atakaposema atawajilia juu yenu, na anamaanisha ubatizo.
Hiyo usiongeze, usiongeze.
Ukauliza wapi moto na roho ikapatikana.
Ati ikitajwa roho inamaanisha ubatizo, usiongeze.
Sikiza, Yesu, sikiliza.
Usiongeze.
Tumeuliza wapi watu wamebatizwa kwa roho na moto, nikakutolea andiko.
Haya. Na kuongezea nyingine.
Haya, wacha nikuongezee ya mwisho. Matendo ya Mitume 19 anzie 1.
Soma. Mimi nataka nikuongezee kitu kidogo, nikufundishe tu.
Wacha tusikie.
Wewe niambie tu hivi.
Sikiza, sikiza Anwar.
Joseph, fanya hivi ili kumaliza.
Anwar sikia. Tulia, tulia. Wewe ndio umekimbia kimbia. Sikiza, sikiza.
Sasa sikiza.
Ulikuta nimeweka swali, ulikuta nimeweka swali.
Na nishajibu.
Na hukujibu. Ndani ya Quran ikasema Allah anabatiza. Sawa sawa.
Hiyo ubatizo
Ukakuja ukasema huo ubatizo sio kama huu ambayo sisi tunafuata. Sawa. Haukusema ni ubatizo upi.
ni ubatizo wa kupamba.
One. Sawa.
Yaani Mungu ametupambia dini yetu. Hiyo ndio ubatizo tunaozungumza.
Good. Sasa
Haimaanishi ya roho na moto.
Anwar, kwanza wewe ni msomi, unajua ya kwamba Baruani katika hii aya anataja ubatizo.
Kwa aya au maelezo.
Sawa? Katika maelezo yake anasema ukisoma hiyo aya inaashiria ubatizo. Ukisoma sikiliza, ndio nakuleta.
Ubatizo aina gani? Niambie nikufundishe.
Ndio kwa tulia.
Ndio nikufundishe.
Tulia, wacha niseme pale nitakosea utasema. Yusuf Ali anasema katika komentari yake, Wakristo wa zama zile kubatiza walikuwa wanaweka watu ndani ya maji iko na rangi.
Oh.
Sawa?
Sasa na rangi.
Maji iko na nini? Iko na rangi. Ndio hii inasema Allah ndio anatupamba, Baruani anasema anapaka rangi.
Sawa.
Sawa?
Sasa sikiza basi nikufundishe dakika moja.
Tulia, wacha nimalize. Ndio wakasema sasa dini yetu ndio hiyo pambo ama kupaka rangi. Hiyo ndio sababu nuzul ya aya kushuka.
Sasa sikiza basi Joseph, nataka nikufundishe kwa mujibu.
Sawa? Sasa wewe uniambie hiyo na uniambie ubatizo ndani ya Quran inamaanisha nini?
Sikiza basi, mimi nataka nikufundishe kitu kimoja kwa Biblia yako kama utaelewa. Kwanza, Yesu hajawahi kubatizwa kwa roho na moto. Hii ni challenge nimeweka. Hakuna aya mahali Yesu alimchukua binadamu akambatiza kwa roho na maji. Hakuna. Kwa roho na moto hakuna. Wala Mariamu mama ya Yesu hajawahi kubatizwa kwa maji, hakuna. Mimi namuuliza kwa Yesu, mpe kwanza huyo. Ubatizo ilikuwa wa Yohana, ulikuwa unamfanya mtu kuwa safi, ni kweli?
Kutolewa dhambi kabisa.
Unakuwa safi.
Safi.
Mimi namuuliza Yesu, Yesu, tukitaka kuwa safi tutakuwaje safi? 13:10 Yohana, soma hiyo kwanza.
Inasema hivi mwalimu, kitabu cha Yohana 13:10. Inasema hivi kitabu cha Yohana.
Yohana. Sasa sikiza hii mafundisho, hii huwezi pata ndani ya Ukristo. Hii mafundisho unapata kwa Waislamu na tunakufundishia hapa. Na leo utasilimu na kufundisha njia mpya ya kuwa msafi bila kubatizwa batizwa.
Inasema hivi mwalimu, mambo ni ya Yohana.
Ehe. Ehe.
Yesu akawaambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yesu akamwambiaje? Yeye aliyekwisha kuoga, mtu akishaoga mwili wake
hana haja ila ya kutawadha miguu.
hana haja ila ya kutawadha. Endelea.
Inazidi na kusema hana haja ila kutawadha miguu, bali yusafi mwili wote.
Ehe. Naam. Ehe. Unasafi, uko safi kabisa. Sasa sisi Waislamu tukizaliwa tu huwa tunaogeshwa. Yaani mtoto akizaliwa anaoshwa, anaoga, anakuwa safi. Je, inaruhusiwa mtoto akizaliwa aoshwe ndo awe safi, asihitaji nyingine isipokuwa kutawadha? Naam, Biblia imeruhusu. 16:4 Ezekieli. Soma hiyo.
Mambo ni Ezekieli mwalimu.
Mimi nakufundisha for free. Ukitaka elewa, ukitaka kataa. Sikiliza Ezekiel 16:4. Sasa mtoto akizaliwa wa Kiislamu anaoshwa. Nyinyi hamuoshi mtoto. Hamuoshi. Akizaliwa tu hamuoshi. Sisi tunaosha, mtoto akizaliwa anaoshwa. Ukifanya tendo ya jimai unaoga. Mwanamke akiwa katika hedhi akimaliza anaoga. Nifasi anaoga. Nyinyi hamuogagi hizo vitu.
Inasema hivi mwalimu, kuna
Akizaliwa mtoto haoshwi, janaba hamuogi. Mwanamke akiwa katika siku zake ikiisha haogi.
ni hatari mwalimu.
Soma hiyo 16:4. Kisha Idris, hebu nisaidie kusoma bado. Idris. Ngugi basi. Hebu harakisha basi. Basi hapo Ezekiel 16:4.
Hii 16:4 unasema haitakusaidia.
Ngoja wala haita, sijasema inisaidie, kwani Biblia ndio inanisaidiaga? Angalia huyo. Sisi Biblia huwa haitusaidii, ni Qur'ani huwa inatusaidia, sio Biblia. Biblia tunasoma ili wewe tukufundishe, tukueleweshe wewe, sio sisi tusaidie.
16:4.
Wala Biblia hukumu zake hatuzifati. Sisi Biblia tunatumia ili wewe tukufahamishe, kisha uje kwenye Qur'ani uelewe, tukusilimishe. Hiyo tu ndo kazi yetu. Soma hiyo.
Alafu mchungaji amenifurahisha, yaani anasema Yesu alikataa kubatizwa na maji, alafu yeye alienda kubatizwa na maji, huyu hakuenda kwa moto. Inasema hivi, na katika habari za kuzaliwa kwako,
Aha. Kwa habari za kuzaliwa kwako wewe Joseph na mimi, siku ile uliyozaliwa, siku uliyozaliwa
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakitakatwa,
kitovu chako Naam,
Hukuoshwa kwa maji usafishwe.
hukuoshwa. Kwa hivyo inatakana ukizaliwa kitovu inakatwa, kisha unaoshwa, unasafishwa. Wewe hujafanyiwa hizo vitu? Swali unaulizwa, hujafanyiwa hizo vitu wewe? Ukishaoshwa hivyo umekuwa safi. Hakuna kitu kingine unahitaji isipokuwa sasa ni kutawadha. Ndio maana wanafunzi walikuwa wanatawadha 2:4 Yohana 2:4 Yohana.
2:4 Yohana.
Badala ya ubatizo sisi tuna kutawadha.
2:4 Yohana 2:4 inasema hivi, Yesu akamwambia mama,
Inasemaje? Marko
Maliko
2:6, mabalasi ya maji kwa ajili ya kutawadha.
2:6.
2:6 nafikiri Yohana.
Yohana 2:6, Yohana 2:6.
Yohana sio Marko, Yohana 2:6.
Naam, inasema hivi 2:6 kinasema hivi, basi kulikuwako huko
Inasemaje? Kitabu cha Yohane. Basi kulikuwako huko
mabarasi sita
mabalasi sita ya mawe, nayo
ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
ya Wayahudi kutawadha. Ya Wayahudi kutawadha. Kwani Yesu alikuwa Wayahudi?
Kwa sababu Yesu katumwa kwa Wayahudi.
Mimi nakufundisha imani katika Biblia. Kwa hivyo inafaa ukizaliwa kitovu ikatwe, uoshwe. Ukishakuwa safi sasa unaweka mabalasi ya maji pale sehemu ya ibada, unatawadha, unasali, ushakuwa safi. Mpe.
15:4 pia.
Ya Anwar, mimi nakushangaa. Kwanza ukatoa andiko Ezekieli 16.
Unashangaa eh? Unashangaa.
Ukasema katika Ezekieli 16 watu wanaambiwa mtoto akizaliwa aoshwe. Hakuna kitu kama hiyo hapa.
Inasemaje?
Hakuna.
Inasemaje?
Kwanza huyu si mtoto amezaliwa.
Nani?
Kwanza sikiliza Ezekieli 16, sikiza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu ambaye ni Ezekieli, ujulishe Yerusalemu.
Wewe.
Sikiliza, sawa sawa, sikiza. Haya, sikiza. Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu anakuambia Yerusalemu hivi.
Naam. Naam.
Nani anaambiwa? Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana katika nchi ya Mkanaani.
Asili yako. Endelea.
Sawa, hakuna mtoto hapa.
Tuendelee. Tuendelee basi.
Sawa, Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Subiri sasa.
Na katika habari ya kuzaliwa kwako Yerusalemu, hakuna mtoto hapo.
Mwanadamu. Kule ilianza mwanadamu.
Sawa, sikiliza.
Habari ya kuzaliwa mwanadamu.
Haya, sikiza. Na habari ya kuzaliwa kwako,
Ya kwako wewe mwanadamu.
siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa.
Hakikatwa. Swali nakuuliza sasa.
Sasa wewe unatoa wapi ya kukatwa?
Subiri. Swali nakuuliza. Wewe kitovu ilikatwa?
Sikiliza, sikiza, sikiza.
Kitovu yako ilikatwa?
Wewe ngoja Anwar. Wewe umesema hii andiko inasema kitovu ikatwe.
Ilikatwa? Subiri.
Imesema hivi.
Nauliza hivi, ni swali naulizwa. Je, siku uliozaliwa kitovu yako ilikatwa? Swali, subiri.
Hakuna swali, hakuna swali hapa. Sikiza, hii ni statement inasema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Swali sasa, swali.
Simple, hakuna swali hapo.
Weka, funga Biblia.
Sasa sikiza, sikiza, sikiza Anwar.
Subiri kwanza, subiri basi kidogo, funga Biblia. Wewe ulipozaliwa na kuuliza, ulikatwa kitovu?
Ndio ilikatwa kabisa.
Ulioshwa? Oh, na Yesu anasema ukishaoga hauna lingine la kufanya ili uwe safi isipokuwa,
Sio kuoga ya mtoto.
kwani mtoto haogi?
Anasema sikia, anaoga, lakini hii kwanza, hii tumetoa
Sasa hii kuoga, subiri, Yesu anasema ukishaoga huna lingine isipokuwa kutawa, na ukishatawadha na ulioga mwanzo ushakuwa mwili mzima.
sawa. Kutawadha safi, sababu kutawadha na kubatiza ni kazi moja. Sawa sawa.
Oh, kumbe subiri, kazi ni moja.
Sikiza, good, umekuja vizuri,
Kumbe usipobatizwa unafaa utawa.
good, kwa sababu sikiza Anwar, sikiza, Yohana anasema ukiwekwa ndani ya maji ni msamaha wa dhambi.
Na
Imani ya Kiislamu inasema ukitawadha unaondoa dhambi. Kweli si kweli?
Unajua kwa nini unaondoa dhambi?
Sikiliza, ukiosha uso umeondoa dhambi ambayo umefanya nini?
Nani alikwambia hivyo?
Umefanya kwa sikiliza, mimi sikiza.
Alikwambia hivyo nani? Alikwambia hiyo habari nani?
Hiyo ni hadithi imesimama sahihi kabisa.
Mimi nakutolea Qur'ani sasa.
Haya, sikiza.
11 aya 114 maelezo.
Ngoja.
Mpe asome kwanza.
Ngoja. Usikimbie, usikimbie.
Niyo ya habari ndiyo.
Wacha mimi nimalize.
Sikimbii.
Sikiza, nimesema hivi. Kama kuna Muislamu atapinga.
Hebu kiti nyingine pale, kiti nyingine.
Sikiza. Kama kuna Muislamu atapinga ya kwamba sababu ya kutawadha ni kuosha dhambi. Sawa sawa. Unaondoa dhambi ya macho, ya mikono na ile umefanya kupitia kwa miguu. Sawa sawa. Tukaambiwa tena kubatiza huku ni ondoleo la dhambi. Kwa hivyo Muislamu akitoroka ubatizo ya Mkristo bado anabatizwa.
Anabatizwa eh?
Bado Muislamu anabatizwa.
Mpe. Anatawadha sio anabatizwa. Uliambiwa ukishaoga hauna haja isipokuwa kutawadha.
Ndio nimekuambia, sikiza Anwar. Sikiza Anwar, ngoja umesoma.
Mpe huyu.
Sawa.
Mpe huyu kidogo. Nataka asome kitu.
Sikiza, nampatia. Wewe unajua ya kwamba kutawadha sio kuoga bila sababu. Sawa? Iko na maana yake ya ndani.
Sawa, mpe.
Sasa wewe kama mwalimu elezea Waislamu the depth ya kutawadha maana yake ni nini?
Sawa. Mpe huyu. Ndo nataka nieleze maana yake. 11:114 maelezo ya Farsi. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu walioko hapa. Waislamu mkono juu. Haya chini. Haya Mkristo anayempenda Bwana Mungu. Mkristo. Hebu kaka, hebu njoo nisalimie rafiki yangu. Salamu. Salamu alaykum.
Salamu warahmatullahi.
Muislamu. Mashallah. Kaka, hebu njoo nisalimie. Muislamu eh? Sio Muislamu. Haya. Hebu Wakristo mkono juu. Wakristo wanampenda Bwana Mungu. Kaka, hebu njoo na wewe njoo. Rafiki yangu bwana, hebu njoo kidogo hapa. Ingia bwana. Mpe kiti. Huyu ni VIP. Very important person huyu. Kaa hapa. Kiti haina tatizo. Hebu leteni kiti kingine, kuna rafiki yangu hapa. Hebu njoo nisalimie kidogo. Kuja tu kidogo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangi.
Mwangi. Oh, ushasikiliza mkutano vizuri. Ni mkutano huu ni mzuri ni mbaya?
Nasikiaga nikiwa hapa.
Oh, wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo na napenda kwanza kusikia penye mna nikipita nasikia.
Oh, ungependa kuwa Muislamu?
Ngoja kwanza.
Oh, niongoje kwanza. Haya, tunaongoja, hatuendi mahali. Haya, soma hiyo.
11
114.
114 maelezo yake inasema, kwa huku kusali sala tano,
Sikiliza, ulitawadha, sasa umejiandaa kwenda kusali na uweze kusali mpaka kwanza utawadhe. Sasa kwa huku kusali sala tano,
inasema kwa huku kusali sala tano daima, Mwenyezi Mungu atamfutia mtu baadhi ya dhambi zake nyingi zilizo baina yake yeye na Mwenyezi Mungu.
ya dhambi zake nyingi. Kwa hivyo hii ya wewe unatawadha kisha ukasali, kusali huku Mungu anakufutia baadhi ya dhambi zako. Kwa hivyo sisi ili madhambi zetu zifutwe, tunatawadha, tunaenda tunasali.
Naona hata anaandika kwa notebook yake.
Anaandika notebook. Wewe utakuja kusilimu wewe? Wewe unafanya mchezo utasilimu wewe, unaelewa haraka sana wewe. Huyu atasilimu huyu.
Inshallah.
Sasa mimi namalizia hivi, hii kubatiza Yesu hajawahi batiza wala Paulo hajawahi batiza.
Tulia, sijaambiwa nikupe.
Usiseme natoa andiko. Naanza na Yesu hajawahi batiza. 4:2 Yohana.
Anza kwa Yesu.
Sasa wewe ukitoa, mimi natoa andiko Yesu hajabatiza.
4:2
Na wewe ukitoa andiko Yesu kabatiza, hiyo inaitwa
diction.
contradiction. Sasa toa hapa kaumane 4:2 Yohana.
Kwa sababu kama Yesu angekuwa anabatiza angebatiza kwanza Mariamu mamake, akiteremka hivyo.
Mama yake.
4:2 inasema, lakini Yesu mwenyewe,
Inasemaje? Lakini Yesu mwenyewe
hii ni H, hakubatiza.
subiri, Yesu huyu hakubatiza. Mimi nasubiri hiyo aya Yesu atabatiza ndo kaumane kwenye Biblia. Je, na Paulo alibatiza? Wakorintho wa kwanza 1:17. Yaani hii kubatiza Yesu hajawahi fanya na Paulo hajawahi fanya.
Sikiza elimu hapa.
Ukileta aya walifanya, hiyo inaitwa contradiction of the day.
Wakorintho wa kwanza 1:17.
1:17. Afadhali usitoe kama ziko, ndio isionekane contradiction.
Anaandika kwa notebook kwa sai jua.
1:17.
1:17.
Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi.
Paulo anasema hajatumwa kubatiza. Soma hiyo.
Maana Kristo
Maana Paulo anasema huyu Yesu Kristo, maana Yesu Kristo hakunituma
hakunituma ili nibatize.
Short and clear. Kwa hivyo Yesu pia alikuwa hatumani watu kubatiza.
Maana Kristo hakunituma ili nibatize
Ili nibatize. Paulo huyo, Paulo naye anasema sikutumwa kubatiza.
kabisa.
Paulo hakubatiza, Yesu hakubatiza. Leta sasa contradiction, tusikie walibatiza.
Na huyu wacha tusaidie.
Hebu mpe huyu anataka kusilimu huyu. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu. Waislamu takbir. Takbir. Kama yuko Mkristo anataka kujiunga na Uislamu, anataka kusilimu na ameamua tu ajiunge na dini ya Uislamu, awe anaabudu pamoja na Waislamu, hebu mkono juu. Mkristo, mtu ameamua kuwa Muislamu, yani ameamua tu mwenyewe afuate Uislamu, anataka kuwa Muislamu au anaswali. Mtu anataka kuwa Muislamu. Oh, mtu anataka kuwa Muislamu, mkono juu. Anayetaka kujiunga na Uislamu, mtu anayetaka kujiunga na Uislamu ameamua kusilimu, yuko hapa? Anayetaka kusilimu yuko? Mtu ameamua mwenyewe kusilimu. Hebu mpatie huyu. Nirudi kwa Jose, mpe huyu. Kaka, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Paulo.
Paulo.
Ndio.
Naona unafuatilia mafundisho vizuri sana.
Naam.
Ungependa kusilimu au una swali?
Nina swali
Kwa hivyo baada ya kuswali au baada ya kuuliza swali,
ama nina pendekezo. Ni swali ama sijui niliweke vipi, ni swali ama ni maoni pia.
maoni. Maoni yako gani?
Yeah. Nikiwa pale nimesikia mkisema kuhusu kutawadha miguu ama kutawadha
Kutawadha in short.
na mkaongea kuhusu Yesu mwenyewe
Ametawadha na anatawadha watu.
na anatawadha watu wale wanafunzi wake. Mimi kulingana na kuelewa kwangu kwa yale maandiko,
Naam.
kutawadha ni kuosha miguu kando na mwili mwingine,
Mguu peke yake.
mguu seme na uso na mikono, wachana na mwili mwingine.
Na mikono. Sio kuoga, yani ni kutawadha baadhi ya sehemu ya viungo vya mwili. Baadhi, kichwa, mikono na miguu.
Baadhi ya sehemu, kichwa na miguu.
Kweli kabisa.
Asante. Kuosha miguu, wale wanafunzi wa Yesu ama nyakati zile walikuwa wanatembelea viatu sabuli hii.
Naam.
Asante kaka.
Open. Open,
Open shoes. Na huko katika Uyahudi.